Nipende kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea na kunikirimia, lakini pia niwashukuru wana Petri kanisa la hapa. Nimshukuru pia mchungaji wetu, askofu wetu Gabriel. Nakushukuru sana baba, umekuwa pamoja na mimi katika changamoto zote nilizokuwa napitia. Kwa kweli mimi nina mengi ya kusema, ila naomba tu nitoe summary kidogo. Yaani mimi mwanzoni ilikuwa kama hivi, unaweza ukaniona nimesimama hapa, lakini kumbe sio mimi. Nilikuwa na uwezo wa kusimama hapa ninaangalia, lakini unayemwangalia sio mwenyewe. Wakati natembea hata barabarani, ilikuwa nafika sehemu nasimama hivi mwenyewe, gari nakuja linasimama kama hapo. Kwa hiyo ni neema za Mungu tu ziliniponya. Nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, ndoto mbaya, nikilala tu kidogo naanza kuona makaburi, naona watu waliokufa, naangalia vitu vya ajabu sana. Lakini Mungu ameniponya, amenisaidia, ameniepushia na hiyo adhabu ya mauti iliyokuwa inanifuatilia. Na wakati wote nilikuwa nikilala ile kidogo mbali na kuota, upande wangu wote wa kushoto ulikuwa unakufa ganzi. Kwa hiyo mimi nikiamka tu upande ni haufanyi kazi, huko tu kama haupo. Lakini Mungu mpaka sasa amenitendea, ninamshukuru sana. Ninaomba kanisa mnisaidie, mnishike mkono, muungane na mimi katika kumshukuru Mungu kwa haya yote ambayo amenitendea na kunikirimia. Asante.
Asante sana. Endelea, shikilia tu maiki yako. Jamani, wangapi wanamkumbuka huyu? Wangapi wanamkumbuka huyu? Wengi. Wakati alipokuja hapa ilikuwa Jumatano mara ya kwanza
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya maombi.
ya Ijumaa ya maombi alikuja. Lakini upande wake huu wa kushoto hali ilikuwa mbaya, kufa ganzi. Na alipokuja hapa wakati tunamwombea akatapika kweli kweli, katapika. Amelogwa muda mrefu, ametembea katika hali hiyo, akiwa huko Kagera, amekuja huko amekaa na hiyo hali. Lakini cha kushangaza amekuja hapa Petri Revival Center. Hakuna mahali hajaenda. Huyo ameenda maeneo mengi kuombewa na ameteseka kweli. Amekuja hapa tukamwombea. Kaniambia, mchungaji, mimi hali yangu iko hivyo, nimeteseka na nini. Nikamwambia mwisho wa taabu yako. Na mnakumbuka Jumapili kadhaa kianguka na mapepo mahali hapa, kafunguliwa na Bwana Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sasa hivi najisikia vizuri. Mungu ni mwema. Kwa hiyo karibu sana.
Amen. Asante sana.
Tutashiriki furahi pamoja na wewe kwa jinsi ambavyo Mungu amekusaidia.
Nitaimba, nitamwimbia Bwana Yesu, kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitaimba, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona maisha yangu, kulala kwangu, mapito yangu, ameniona, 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 amekuona, ameniona, ameniona, ameniona. Oh, nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba kwa kuwa ameniona.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika shuhuda yangu naomba niambatanishe kitu kimoja. Kupitia haya yote niliyokuwa nayapitia, ni mengi nimesema, lakini Mungu amenitendea. Nilikuwa nikitoa zaka, lakini ni kama namwibia Mungu. Nilikuwa sitoi fungu ambalo ni kamili. Siku moja nimekuja hapa, baba akahubiri habari ya zaka. Kutokea pale nikasema, Mungu, mimi naamua kubadilika. Naomba niwe natoa zaka iliyo kamili kila wakati. Nikaanza kufanya hivyo. Yaani kutokea pale niliona baraka za ajabu sana kwenye maisha yangu. Nawasihi sana msiache kumtolea Mungu. Kama uko kama mimi uliyekuwa unamwibia Mungu, usiendelee. Mtolee Mungu fungu lako Wote atakubariki. Amina.
Mbegu ya Mungu ambayo inapandwa ikaanguka bure na ikaishia kwenye mchanga, huwa inaota na inazaa matunda. Neema ya Mungu imemtumia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya zao.